Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya Ujue Ushia kupitia vitabu vyao kwa kutumia utaratibu wa kuandika makala ya wiki kisha kuitolea maelezo katika darasa hii ya baada al-maghrib katika siku ya Ijumaa. Na hii ni wiki yetu ya tatu na tupo katika makala namba 3. Malengo makubwa ya darasa hii ni kuendelea kutoa elimu kwa Waislamu kuhusu suala zima la Ushia, elimu ambayo tunaitoa kwa njia mbili. Tunaitoa kwa njia ya maandishi na tunaitoa kwa njia ya sauti. Kwa maana atakayefanikiwa kupata njia zote mbili itakuwa ni khairi, lakini akifanikiwa kupata njia moja akosa nyingine, ujumbe utakuwa umemfikia. Na darasa hizi ni darasa endelevu, tutaendelea nazo mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa ametenganisha viwiliwili vyetu na roho zetu. Na hii ni sehemu ya jihadi na ni sehemu ya kutawassal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bil a'mali salihah. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa amali hii tukufu na kujitolea huku, atujalie ikhlas na atubariki katika kazi yetu, atusamehe madhambi yetu na atusahilishie katika mambo yetu ya kidini na ya kidunia. Inaweza ikatokea wiki moja, wiki mbili, mwezi darasa isiwepo kwa nyudhuru za kibinadamu, lakini darasa haitokufa muda wa kuwa sisi bado tuko hai insha Allah. Na tutaendelea kukariri na kurudia mara kwa mara kwamba darasa hizi za Ujue Ushia kupitia vitabu vyao, tunataka sisi Waislamu waufahamu ushia ulioko ndani ya vitabu na si ule ushia unaotangazwa katika midomo ya watu. Ushia ulioko ndani ya vitabu ukiufahamu, kama una akili timamu na unatengeneza akhira yako, hauwezi kukubali kuwa shia. Kwa sisi tunaamini, mfano mimi katika itikadi yangu na katika mawazo yangu nilionayo, kama tutadumu na kazi hii kwa miaka 30 mbele ijayo au kwa miaka 40 mbele ijayo, Allah katupa uhai na afya, tukadumu na amali hii kwa miaka 40 ijayo mpaka tunakuja kuzeeka, mimi ninaamini ya kwamba mtakuwa mmeshaelewa na watu watakuwa washaelewa, kwa sababu tatizo ni ilmu. Basi ukitaka kuwasaidia watu, wape elimu basi, wape elimu tu. Ukishawapa elimu itabakia kwa wao, wakifanyia kazi ile ilmu uliyowapa, ujinga unakaa pembeni wenyewe. Kwa hiyo sisi njia ya kumaliza ushia au njia ya kupunguza nguvu ya ushia ni sisi kutoa ilmu, watu kuwafahamu mashia. Basi tuelezee tu watu ushia namna jinsi ulivyo, na tusiwazulie mashia uongo. Usizungumze katika ushia jambo ambalo huna elimu nalo. Zungumza lile ambalo umelisoma kwenye kitabu. Na mimi ninawaambia mara kwa mara na kuhakikishia kwamba mimi siuzungumzi ushia Kwa kuwasikiliza watu namna wanavyosema. Kila ninachokiandika na kila ninachokisema kuhusu Shia, basi nimekiona mwenyewe kwa macho yangu haya mawili ndani ya kitabu chao, wala sio swala la kusikia sikia. Na ndio maana kuna mambo mengi mimi huwa ninayasikia kuhusu Mashia, lakini siyasemi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sijayathibitisha kwenye vitabu. Kwa hiyo sisi tuendelee kusoma na tuendelee kusomesha, wala tusirudi nyuma, tusichoke, kwa sababu kazi ya kubainisha makundi mapotofu ni Ahlu Sunna peke yao ndio wanaweza. Nyinyi mnatarajia kwamba anaweza akasimama Ibadhi. Mlisha kumsikia Ibadhi anazungumza Mashia? Ibadhi hawezi kuzungumza Shia Ibadhi. Mlisha kusikia jamaa wa tablighi anazungumza Mashia? Huwezi kusikia. Wala Khawarij, la, huwezi kusikia. Wala masufi huwezi kuwasikia. Walijitahidi tu mwaka jana ilikuwa wakazungumza kidogo, wakakaa kimya mpaka wale. Na mimi nilijua tu ya kwamba ile ilikuwa ni mpango, kuna jambo lao wataka kulipitisha, basi wakaanza kuzungumza hivi, lakini sufi hana uwezo wa kuzungumza Mashia. Sasa sufi akizungumza Mashia, hayo maulidi atayadhamini nani? Maulidi sufi aanze kuzungumza ushia, maulidi nani atakayewadhamini? Ule mchele ule mkala pale mpaka mkaacha manyama yale, nani atakayeweza kutoa hiyo pesa yote kama sio wao? Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho. Kwa utagundua ya kwamba suala la kubainisha dhalala ya Ar-Rafidha ni Ahlu Sunna peke yao ndio kazi hiyo wanaiweza, ambao sisi wanatuita mawahabi. Umeelewa? Wanatuita manini? Mawahabi. Na lengo la kutuita hivyo ni kwa ajili ya kuzuia watu wasitusikilize. Lakini maadam Tanzania ni nchi yenye uhuru wa kuzungumza na kujieleza, sisi tutumieni huu uhuru kabla haujafungwa. Kuna baadhi ya nchi huwezi kuzungumza hivi hata siku moja. Kwa hiyo sisi tutaendelea kusema na kubainisha biidhnillah, tutadumu na hii amali mpaka siku ya kukutana na Mola wetu. Kwa hiyo haya mimi nitakuwa ninayakariri muelewe na nyinyi mkawaeleweshe na wengine. Sasa katika hizi darasa zetu za wiki, ambayo leo ni wiki ya tatu sasa tunakwenda, sisi tunachokifanya hivi sasa ni kuwaelezea Waislamu mgongano wa kimaandiko uliopo katika Ushia, mgongano wa kimaandiko uliopo katika Ushia, mgongano ambao huwezi kufanya jamu wala huwezi kufanya tarjih. Yani kwenye Shia kuna vitu vinagongana, ukivishikilia vyote viwili, ima vipingane na Ushia au vipingane na Uislamu. Lakini haiwezekani ukawa wewe na jambo katika Ushia lina mgongano lile jambo, alafu ukilishikia lile jambo basi Ushia bado upo, ukiliachia lile jambo Ushia bado unafikiana na Uislamu. Hiyo kitu hakuna. Hii kazi tutaifanya hii mpaka tuone ya kwamba sasa hapa tumetosheka, hapa sasa inatosha, tutaingia tena katika ajenda nyingine. Na Ushia wenyewe kwa wenyewe unajigonga. Tumesoma katika darasa ya kwanza tukielezea jambo gani katika darasa ya kwanza? Baiya riwaya Umar kumuoa Umm Kulthum, kwamba wao wanaona ya kwamba Umar ni nani? Kafiri. Lakini hapo hapo tunamuona Ali bin Abi Talib anamuozesha Umar binti yake, na jambo limethibiti kwenye vitabu vyao. Sasa hili jambo si jambo jepesi. Kuna baadhi ya watu wameacha ushia kwa sababu ya jambo hilo tu peke yake.
Shekhe akabanwa, tueleze. Yaani lazima kuna vitu viwili ambavyo haviwezekani kukaa pamoja. Imma Umar alikuwa ni Muislamu, ndio maana Ali alimuozesha Umar. Ikiwa utalikubali hili, Umar alikuwa ni Muislamu na ndio maana Ali alimuozesha binti yake, ushia haupo tena, kwa sababu ushia unaamini kwamba Umar alikuwa ni kafiri, si Muislamu, ambalo shekhe wa kishia hawezi kukubali. Au jambo la pili, Ali alikosea kumuozesha binti yake mtu ambaye ni kafiri, na ndio maana wao mashia wenyewe kwa wenyewe, wao mashia wenyewe kwa wenyewe katika kadhia ya Umar hawakutoa majibu yaliyoafikiana. Kila shekhe wa kishia ametoa majibu anayoyaona yeye mwenyewe kwamba hii itakuwa ni salama kwa watu wangu, wasinikimbie. Paka kuna shekhe mmoja wa kishia anasema, kwani mnafiki anahukumiwaje? Mnafiki anahukumiwa vipi? Mnafiki anahukumiwa kama ni Muislamu, si ndio? Kwa dhahiri tunaswali naye, ndio? Zikija zaka na yeye atapewa. Kwa hiyo Umar pia alikuwa ni mnafiki, na ndio maana Ali akatamiliana naye katika hukumu ya wanafiki, kwa maana mnafiki anaweza akaozeshwa, sawa. Mnafiki anapewa zaka na akifa ataziwa katika makaburi ya Uislamu. Kwa sababu gani? Adhhara alislam wa abtana alkufra, amedhihirisha Uislamu na ameficha ukafiri. Sasa hapo hapo wanaulizwa, hilo unalijua wewe hivi sasa na Ali alikuwa analijua hilo, ama wewe unalijua wewe hivi sasa lakini Ali alikuwa alijua hilo? Sasa kama tayari wewe Ali unajua kwamba huyu ni kafiri moja kwa moja, hata kama anadhihirisha Uislamu, ushajua huyu ni kafiri, kwa nini umpelekee mtoto wako? Yaani leo hii aje mtu kwako, unajua kabisa kwamba hili ni jikafiri, hili la abudu masanamu, la abudu mizimu, wamjua kabisa, alafu kajifanya yeye anakuja msikitini kuswali hapo, lakini wajua kama huyu ni kafiri wala hajasilimu, wajua hilo. Alafu kaja kuposa kwako, utamwozesha kwa kuwa amedhihirisha Uislamu. Kwa hiyo hili jambo hili inatakiwa nyinyi mlielewe, mlisome vizuri kwenye ile makala tuliyoiandika, na ikiwezekana mwapelekee hao mashekhe wa kishia challenge hiyo, ijibuni hii. Hilo lishapita hilo. Swali la pili, kwenye darasa pili tukazungumzia kadhia ya bai'a, kwamba Abu Bakar na Umar ni makafiri kwa mujibu wa itikadi ya nani? Shia. Lakini Ali bin Abi Talib aliwapatia bai'a. Kwa nini Ali atoi bai'a kwa watu ambao ni makafiri? Kwa nini? Tuelezeni hapa. Na hapo pia kila Shia mmoja ametafuta majibu yake kukimbilia, lakini hakuna jibu la pamoja. Hakuna jibu la pamoja. Kukataa ya kwamba hawakutoa bai'a haiwezekani, sababu ndani ya vitabu vyao wamethibitisha. Kukubali ya kwamba walitoa bai'a pia haiwezekani kukubali moja kwa moja, ni lazima walitelete nini? Kona kona. Hii yote hii ni kutakuwajulisha nyinyi Waislamu mfahamu ya kwamba hii si dini wala si dhehebu katika madhehebu ya Kiislamu. Usiseme kwamba Ushia ni katika madhehebu ya Kiislamu. Ushia ni dini inayojitegemea, ni dini inayojitegemea. Sio tunaelewa na jamani? Ni dini inayojitegemea, na ndio maana wao Mashia wanajihesabu Waislamu duniani ni wao tu peke yao ndio Waislamu, wengine wote nyinyi ni makafiri. Hilo nataka nyinyi mlijue hilo. Sasa leo tunaendelea na utaratibu wetu ule ule wa kutafuta matatizo, eh? Wenyewe wanakuambia sasa wewe kazi yako ni kutuletea matatizo tu kila siku, kwani sisi hatuna mazuri? Kwani supu ya nguruwe ina afadhali au nyama ya nguruwe? Yaani baina ya supu ya nguruwe na nguruwe mwenyewe, Kipi kina afadhali? Ina afadhali gani? Imetokana na nini hiyo supu? Supu ya nguruwe na nyama ya nguruwe, kipi kina afadhali? Hamna chenye afadhali. Hata kama mtu akila anashiba, lakini tayari ishakuwa nguruwe. Sawa? Kwa ushia ushakuwa ushia tayari, wewe ni uharu wa bata tu basi. Yaani kwa maana wanasema wenyewe, wewe kila siku hapo kazi yako ni kuzungumza mabaya yetu tu, wazungumza mabaya yetu. Sasa mna mazuri yepi? Yaani zuri lilokuwa nalo mashia lipi katika huu Uislamu? Kiasi ambacho hata kama mazuri wako nayo, kwa yale mabaya waliokuwa nayo, ule uzuri hauna tena faida. Sasa sisi tutaendelea kuwasakama hivi hivi maadamu msikiti ni wetu, sio msikiti wa mtu, kwamba mpaka tuombe kibali, uzungumze na katibu na mwenyekiti, muandike barua. Msikiti ni wetu, darasa ni zetu sisi wenyewe, na nchi yetu ina uhuru wa kujieleza. Hatumtukani mtu, na kile tunachokizungumza ni kitu cha kweli. Ndio kuna mmoja anasema tutakwenda kushtaki, nendeni mkashtaki, nendeni mkashtaki, ndio mtakuwa mmeharibu kila kitu. Sababu mkienda kushtaki, sisi tutakuja na vitabu vyenu, tuambia hawa wanatuchokoza hawa, kwani wanatukania viongozi wetu, wanawatukana mama zetu ummahatul mu'minina, sawa, wanawatukana viongozi wetu katika masahaba hawa, wanatukana hawa, alafu tunawafungulia sasa pale pale. Kwa atakayeonekana mkorofi ni nani? Ni sisi au ni nyinyi? Nyinyi ndio wakorofi. Sasa ule yale matusi yenu yale hamyasemi. Kazi yenu nyinyi ni kuwadanganya Waislamu tu. Unajua sisi twawapenda ahlul baiti, sisi ahlul baiti, ahlul baiti, kumbe hakuna chochote, ni Uyahudi mtupu ambao mnakutunisha katika jamii. Sisi tunasema kwamba, na nitaendelea kuzungumza hili jambo mara kwa mara, tutakaa kimya, hatutauzungumza tena ushia ikiwa mashia watautangaza ushia ulioko ndani ya vitabu. Basi wenyewe wasimame tu waseme, jamani, sisi Omar kwetu sisi ni kafiri, sio Muislamu, na nyinyi ahlu sunna nyinyi ni makafiri, nyinyi sio Waislamu. Waislamu duniani ni sisi peke yetu. Zungumzeni hivyo. Mkizungumza hivyo tu basi lengo lishapatikana. Lengo limeshapatikana hivyo. Na hawawezi kuzungumza hivyo, sababu bidhaa yao itavunda, bidhaa yao itachacha, na wao watafuta wateja. Kwa hiyo sisi maadamu mwenye kazi yao imewashinda, sisi tunawasaidia kazi. Ndio kuna mwingine wanatuambia, yani wewe kila unavyozungumza ushia ndivyo mashia wanavyozidi kuwa wengi. Kila wanavyosoma aya za zinaa na wazinifu wanazidi kuwa wengi. Ndio tuache kusoma aya za zinaa. Kwani uzinifu jamani wazidi wa wapungua? Uzinifu sio unazidi, walevi wanazidi wanapungua. Kwa hiyo tusisome aya za walevi za kukataza pombe, tusisome. Alafu sasa mimi nashangaa sasa, mashia anashangaa. Tukizungumza sisi wanasema wewe ndio unatutangaza, wewe ndio unatutangaza sisi. Sisi ndio mshukuru tunawatangaza. Ndio mnaandika sasa mshukuru, mtupongeze, si ndio? Mtuunge mkono katika hivyo, mtupatie nafasi katika misikiti yenu tuje tuzungumze ushia katika madarasa zenu. Sasa sisi tunawasaidia. Sasa kama tuwasaidia, mbona mwalalamika? Hiyo sio kwa maana wanakuambia hayo kwamba kule unasaidia. Hizo ni lugha za kukatisha wewe tamaa. Kumbe mimi kila nikivizungumza ndio ninaozidi kutangaza ushia. Utangaze ushia watu waujue.